Naitwa Apostle Johaness John na leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitabadili historia ya maisha yako. Haya mambo matatu acha kuyaogopa haraka sana kama unataka usilogwe milele. Haya mambo matatu acha kuyaogopa haraka sana kama unataka wachawi wasikuchezee. Watu wengi hapa duniani matokeo ya kulogwa ni kwa sababu ya hofu ambazo zimetengenezwa kwa sisi wenyewe. Nataka nikwambie kwamba haya mambo matatu usiyaogope. Cha kwanza, wachawi, waganga na shetani na maadui. Watu wengi hapa duniani tunaishi kwa maisha ambayo si ya kwetu kwa sababu tunaogopa wachawi. Uko tayari usianzishe biashara, usifanye kazi, usiwe na huduma, usiishi maisha ya furaha eti kwa sababu watu watakuchukia, watu wanakuchukia, watu wanakunenea mabaya au utapata mashambulizi. Ndugu yangu, kumbuka unaye Mungu mwenye nguvu zaidi ya kitu chochote hapa duniani. Yeye aliyeziumba mbingu na nchi ana nguvu kuliko nguvu za nyati, ana uwezo wa ajabu. Yeye ni mfalme wa wafalme, yeye ni Bwana wa mabwana. Muda mwingine yeye hatumii utisho, haoneshi utisho, habembelezi. Ndio maana unahisi hana nguvu, lakini kuna jeshi la malaika, kuna jeshi la Roho Mtakatifu. Ndugu yangu, usiogope jambo lolote. Unapoogopa mchawi, mganga, shetani, adui, unawapa kibali cha kuua maisha yako. Lakini usipoogopa, watakuogopa. Kitu chochote unachokiogopa hakitokuogopa, kitakuangamiza. Chochote usichokiogopa kitakuogopa. Mchawi usimwogope, mganga usimwogope, shetani usimwogope. Kama unataka kuishi maisha ya furaha na amani na ufanikiwe. Na ukiona wanakuona hauogopi, wataanza kuogopa kwa sababu wataanza kuhofia, hivi ni nini? Kwa nini? Watafanya vituko, watafanya madawa, watafanya vitu fulani fulani vya ajabu, lakini vile vyote piga teke kwa jina la Yesu Kristo, visambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Usiogope kitu chochote hapa duniani. Lakini kitu cha pili ni dhambi. Usiogope dhambi. Watu wengi hapa duniani, kwa nini hatupati matokeo? Tunapokuwa tumekosea, tunajihukumu na tunaanza kumwacha Mungu, tunahisi sasa hapa hatuwezi tukasamehewa. Unapokosea ndugu yangu, omba rehema kwa Mungu, omba toba, Mungu atakusamehe. Ndio maana akakwambiaje kwamba ukisoma Isaya 1:16-17 akakwambiaje, jioshe, jitakase, njoo mbele zangu, acha kutenda mabaya, alafu njoo tusemezane. Anasema dhambi hata kama ni nyekundu kama bendera zitakuwa nyeupe. Lakini pia ukisoma Isaya 59:2 na 3, 1 na 2 anakuambiaje, maovu yenu yamenitenganisha mimi na nyie, lakini mkiacha kutenda hayo, ina maana mtakuwa vipenzi vya Mungu, kwa sababu sikio lake si zito wala mkono wake si mfupi usikufikie. Lakini pia kitu cha tatu, unaogopa umaskini na mateso, hasara na magonjwa. Watu wengi hapa duniani tunayaogopa magonjwa kuliko Mungu. Tunaogopa umaskini kuliko Mungu. Tunaogopa mateso kuliko Mungu. Lakini Mungu ameweka wazi akasemaje kwamba majaribu siku zote ni mtaji wa kukuongezea imani. Lakini pia akasemaje kwamba hawezi akakupa tatizo na asikupe mlango wa kutokea. Lakini pia akasemaje kwamba ukiona tatizo umepata, ina maana linaendana na kiwango chako. Ukiona umepata tatizo kubwa au jaribu kubwa au tatizo kubwa, jua wewe hatima ya maisha yako ni kubwa. Watu wengi hapa duniani huwa tunahitaji tupate kila kitu kirahisi. Hatutaki kujitoa, hatutaki kuumia kidogo, hatutaki kuishi maisha ya kutoka kwenye eneo la kujidai. Watu waliofanikiwa hapa duniani waliweza kutoka kwenye maeneo ya kujidai. Chukulia mfano Daudi. Daudi anakuambiaje? Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitoogopa mabaya. Ndio maana alipokutana na Goliati, yeye alikuwa haangalii Goliati, bali anauangalia ushindi. Yusufu alipokuwa gerezani, alikuwa haliangalii gereza, bali anaiangalia ikulu. Daniel akiwa kwenye tundu la simba, alikuwa haangalii simba, yeye anamwangalia Yesu. Abednego wakiwa kwenye na Meshaki wakiwa kwenye tanuru la moto, walikuwa hawauangalii moto, wanamwangalia malaika wa Bwana. Na wewe leo nataka nikuulize, unaangalia nini kati ya hivi vitu viwili? Unamwangalia Mungu, unamwangalia Yesu, unamwangalia malaika, unamwangalia Roho Mtakatifu, au unaangalia magonjwa, hasara, mateso, changamoto?
Watu wengi hatujibiwi kwa Mungu kwa sababu tunalenga zaidi matatizo kuliko kulenga imani ya kukua na kutoka kwenye tatizo na kumshukuru Mungu. Ndio maana wana wa Israeli wakiwa jangwani wakamnungunikia Mungu, Mungu akakasirika, akatuma nyoka wa moto wakawang'ata, ila baadaye kwa sababu Mungu mwenye rehema na huruma akamwamuru Musa atengeneze nyoka wa shaba ili kila amwonaye akapona. Sasa nataka nikwambie, ukiwa na maisha ya kulalamika bila kujali unapitia matatizo mangapi, ukiishi kwa kulalamika mbele ya Mungu, usisahau kabisa kujibiwa. Ndio maana yule mama aliyekuja kwa Yesu analia, akamwambiaje Yesu kwamba hatuwezi tukampa mbwa chakula cha watoto. Kwa kulia, kuyaona matatizo mbele ya Mungu ni kama wewe unageuka, unatoka kwenye level ya mtu anayestahili majibu, unaweka kwenye level ya mtu anayestahili hukumu. Leo badilisha mtazamo, usiyaone matatizo, usiyaone magonjwa, usione mateso. Angalia msalaba, mwangalie Yesu, angalia utukufu wake, msifu na kumtukuza na kumshukuru, na kupa uhakika haja zako zitasikilizwa na utajibiwa kirahisi. Mambo haya matatu mimi nataka nikupe uhakika, ukiyazingatia kwa makini na usiyaogope, na kupa uhakika chochote kile unachokihitaji hapa duniani, sio wewe utaanza kukihangaikia, chenyewe kitaanza kuhangaikia. Natamka dakika hii, chochote kile ambacho ulikuwa unakitafuta kwa muda mrefu, dakika hii kimeshafungua milango. Ulitaka kazi, ulitaka biashara, ulitaka huduma, ulitaka kustawi, ulitaka uponyaji, ulitaka nini kwenye maisha yako? Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.